Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Jeni, mbona umemsimamisha mgeni hapo hutaki kumpa kiti akae?
Mama, sitaki kumuona huyu hapa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha sitaki kumuona hapa. Haya, mchukue mtu wako mkaongelee nje.
Kama funguo umeshachukua, unajiongelesha nini tena?
Mi shida yangu ni kwamba sitaki nionekane nalazimisha mambo.
Wewe unahisi nini? Labda atakuwa amepatwa na tatizo au unahisi nini?
Mimi nahisi Mike yuko sawa, ila kuna mchezo anataka kunichezea.
Eti unasemaje dokta?
Ndio namaanisha kwamba mke wako ana maambukizi, lakini wewe hauna maambukizi. Maana yake mke wako ameathirika au hujaathirika.
Kitu kingine dokta, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kukushukuru kwa wema wote ambao umenitendea.
Bila shaka wewe ndo Dr. Susan.
Yes, ndio mimi. Karibu.
Oh, kama Stan atakuja kuniulizia, tafadhali naombeni mwambie sipo ndani.
Kwa nini?
Hivi unadhani Dr. Susan akija kugundua nani atakayeingia matatizoni? Si ni mimi? Matatizo yote nitayabeba mimi. Hivyo kwa sasa sitoweza kuendelea na huo mchezo.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante sana. Bila shaka wewe ndo Dr. Susan.
Yes, ndio mimi.
Okay.
Karibu.
Asante.
Umeagizwa kwangu?
Sijaagizwa kwako, ila unasifika sana hapa mjini.
Kwamba
unasifika kwa kazi yako nzuri.
Oh, okay. Nashukuru, lakini siko peke yangu. Tunajitahidi wote.
Okay, endelea na kazi nzuri unayofanya.
Shukrani.
Watu wengi wanatamani kuumwa ili watibiwe na wewe Dr. Susan.
Sina la kusema.
Okay. By the way, naitwa Kizito.
Susan.
Okay.
Susan Pando.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana. Namuulizia Dr. Ken.
Dr. Ken nurse hapa atakupa maelekezo anapopatikana.
Okay. Asante sana.
Shukrani. Karibu.
Okay.
Kwa Dr. Ken unakata hapo kona, chumba cha kwanza cha pili.
Thank you.
Karibu.
Dokta, kumbe uko hapa?
Yeah, nimeambiwa unaruhusiwa nikaja kukusubiri hapa.
Oh. Yeah.
Godfrey, trust me, naelewa magonjwa jinsi yanavyouma. Na napenda sana kuona kila mtu akiwa na afya njema. Na vile vile napendelea kumuona Mr. Mkamba akiwa na afya njema. Natamani sana apate matibabu.
Ulienda?
Yes, nilienda nikafukuzwa.
Hebu jaribu kwenda na afisa usalama. Kwa sababu unajua hata nikienda mimi mama hawezi kunielewa.
Hey, Dr. Susan. Godfrey, risiti zako zote hizi hapa.
Oh. Asante sana dokta.
Karibu sana.
Sasa una karatasi sijui niandike namba yangu?
Unaweza ukaandika kwenye simu tu.
Okay.
Okay. Aya. Karibu tena.
Asante sana. Naomba na mimi nikuandikie namba yangu.
Godfrey, una mambo mengi sana. Kunipigia mimi itakuwa ni uongo. Unless wewe ndo unipe ya kwako, then nitakupigia.
Yeah. Asante sana.
Karibu.
Nitakupigia. Unipigie.
I will call you.
Sawa.
Be good. Eh?
Sawa.
Hivi unajua kama wiki ijayo ni zamu yako kukesha?
Mimi? Hapana. Hata Miss Margaret anajua hilo. Maana hata ratiba iliyotoka mimi simo.
Oh. Inawezekana ikawa ni zamu yangu tena nini?
Sijui, ila ninachojua kuwa wanaita manesi wapya.
Basi itakuwa vizuri.
Ah.
Haya, mimi nenda zangu wodini.
Poa, ngoja na mimi niendelee na kazi yangu mamangu.
Haya, sawa.
Poa.
Dr. Susan. Hivi unajua mpaka sasa mimi sina hope ya chochote kabisa. Yaani mpaka sasa hivi nahisi kama nimetumika tu.
Kwa nini unaongea hivyo? Sonia, siku zote kuna mwanzo na mwisho wa kila kitu. Hakuna jambo lenye mwanzo lisiwe na mwisho. So relax.
Yaani unaposema naona upo sawa kabisa, lakini sio kwa upande wangu. Yaani mimi naona sio sawa.
Wewe umefanya kiubinadamu, lakini pia umefanya kumsaidia kakako. That's why nilivyogundua sijaongea chochote. Ndio kwanza nimekusaidia na nikaendelea kukufichia siri. Sasa ni nini?
Ni kweli, na napenda nikushukuru sana kwa hilo Dr. Susan. Yaani umenistiri mno.
We are sisters, you know.
Okay. Nashukuru tena.
Karibu.
By the way, hivi unajua tumekuwa tunaongea kila siku, tunatoka out, tunatoka out, tunatoka out, tunatoka out, inaishia juu kwa juu tu.
Lazima ishie juu kwa juu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kivuruga anakuwepo. Jennifer. Kwa hiyo lazima ishie juu kwa juu. Mara nyingi tunajadiligi vitu hatufikiagi mwafaka.
Yeah, na kweli.
But anyways, ni kweli tunahitaji kutoka at least tuende tuka refresh our minds, yeah?
Ah, kabisa.
Kwema.
Kwema.
Dokta, vipi? Tunaweza kuongea tu hapa hapa?
Okay, Dr. Susan, mimi naomba niwape faragha. Tutawasiliana basi.
Bye.
Doctor.
Asante.
Okay.
Kwa hiyo wewe ndo ulijitia kierere sana ukatoa namba ya Mr. Mkamba, si ndio?
Hujafa hujaumbika mama. Situation niliyokuwa nayo mimi, hata kama ungekuwa ni wewe, ungehitaji watu kwenye maisha yako. Mama, mimi nimesaidiwa na watu baki. Nimesaidiwa na watu sina hata undugu nao mpaka natoka hospitali.
Mwanangu, wewe hujawahi kukutana na watu wakakufanyia kitu mpaka ukajuta kwa nini uliwachukulia poa. Wewe jikute tu.
Hatulipizi ubaya kwa ubaya.
Mbaya zaidi, katuingiza kwenye matatizo ambayo sisi hata hatuhusu. Kwa mfano kama mzee wa watu ametukosea nini sisi? Sasa muulize mama yako sasa hivi anatembea na nani? Mama yako amefika hatua anaenda mpaka klabu.
Ni kweli mama?
Kwa hiyo sasa mnataka kunipimia furaha yangu, si ndio?
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Na hiyo furaha yenyewe sasa. Kuna dokta ndo anatoka naye, anaitwa Ken.
Sikilizeni niwaambie. Tena nisikilizeni kwa makini. Kama kuna mtu anakereka, na ya maisha yangu haya, basi milango iko wazi, mnaweza mkaenda.
Unadhani hilo sisi linatutisha? Mama, hatukwambii haya eti kwa sababu sisi hatutaki furaha yako. Tunakwambia haya mama yetu kwa sababu tunakupenda.
Na uweze amini sasa hivi mpaka majirani wanatusema.
Ona sasa ilipofikia.
Kwa majina naitwa Inspector Tony, natokea kituo cha kati. Mama, upo chini ya ulinzi.
Dr. Susan, wewe wakunifanyia hivi?
Mama, umeyataka.
Hatuna haja ya malumbano yenu. Mzee Mkamba yuko wapi?
Yuko ndani, sijui nikamchukue.
Narudia tena, mama upo chini ya ulinzi. Fandeliza, fanya kazi yako.
Samani. Samani kidogo afande. Sitaki kuwaingilia kwenye majukumu yenu, lakini naomba mnisikilize kidogo. Huyu ni mke wangu. Na ndiye mtu pekee anayenihudumia hapa. Kwa hiyo bado namuhitaji sana sana. Nawaomba sana mumwache tu ili aendelee kunihudumia. Hivyo tu vijana.
Habari yako?
Salama dokta.
Ndio, unaendeleaje?
Ya asubuhi sukari ilipanda kidogo, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nipo sawa.
So, kama utaendelea hivyo basi kufikia asubuhi tutakuruhusu uondoke nyumbani.
Nitashukuru kwa kweli, maana hapa hospitalini kwenu panachosha.
Pole sana. Hospitali ukweli kwamba hakuna anayependa kuja. Sisi tunakuja kila siku kwa sababu ni kazini kwetu. Lakini
Yaani kuna nuka midawa ya ajabu, miharufu mingi mingi ya ajabu, yaani mpaka kero na sijui inatoka wapi.
pole sana. Ugua pole. Na tumshukuru Mungu kwamba unaendelea vizuri. Kwa hiyo kama kesho utakuwa umeendelea na hali hii, basi hauna sababu ya kuendelea kuwepo hapa.
Nitafurahi kwa kweli nikapumzike nyumbani.
Kweli, basi tumwombe Mungu amke salama.
Nashukuru sana dokta.
Okay. Basi baadaye nitaagiza manesi wakuletee dawa.
Aya.
Na ugua pole.
Asante.
Na.
Vipi madam?
Salama dokta.
Kwema kabisa.
Kwema dokta.
Mgonjwa anaendeleaje? Au amezidiwa?
Wala hajazidiwa sana. Sema ndo huyo Dr. Susan amekuja na askari nyumbani wakamchukua.
Yaani amekuja na maskani nyumbani kwako wewe? Mbona mwanamke kimbelembele? Anapenda sifa. Sijawahi kuona.
Tena sana. Yaani nakwambia kama sio mume wangu ningeenda kulala jela.
Usiniambie hatari. Sasa mimi nachokuomba kitu kimoja. Wewe uende tu, mimi nitaendelea na shughuli zangu. Maana yake yeye sasa hivi ananifuatilia kila kona. Alafu mimi sasa hivi na bahati mbaya. Nimekuwa kama damu ya kunguni tu, kibinywa tu nanuka.
Okay, sawa. Kwa hiyo ndo unatoka sasa hivi?
Toke niende wapi? Mimi bado nipo. Maana sasa hivi hata sielewi. Mara unanimisha hapa, mara unanimisha hapa. Kwa kweli nakosa kabisa amani.
Kwa hiyo sasa kabla hujatoka utanitafuta au?
Nitakupigia, nitakucheki. Sawa. Uwe na furaha.
Usijali, sawa?
Sawa.
Sawa. Mapambano lazima yaendelee.
Natalia, sina budi kuondoka eh? Shangazi akija naomba umfikishie salamu zangu.
Na wewe unakimbilia wapi? Kwani una mtoto mchanga?
Umeshaanza Natalia.
Hii ni mida ya shangazi kurudi. Mimi naona ungemsubiri tu, amekaribia.
Hapana. Mimi naomba akifika umpe salamu zangu. Kama utashindwa kumpa basi next time nitakuja kuongea naye. Sawa mama?
Wageni. Marhaba kwa.
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Kwema? Pole na kazi.
Asante, karibu sana baba.
Mwambie.
Natalia, hata shangazi hajapumzika, tumwambie tu tumdakie hapa jamani. Kweli?
Wewe ulikuwa unamsubiri shangazi. Si ndio huyo kafika? Mwambie.
Kwani kuna nini mwanangu Natalia?
Hamna shangazi. Tupo hapa tuna discuss uwezo kumwambia mzee. Tukaona msaada mkubwa kabisa ni wewe.
Mlikuwa mna discuss swala la huyu bidada. Swala lenu.
Mama K.
Wala hata msijali mwanangu. Hapa limefika. Nitazungumza na kaka, nitamwambia vizuri, nitaliweka sawa ili baadaye msije kukinzana. Lakini amesafiri. Atakaporudi mimi nitakaa na kaka vizuri, nizungumze naye kwa kina na natumaini atanielewa kabisa. Wala usijali. Ondoa shaka kabisa.
Nimefurahi sana shangazi. Mimi niseme nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana kwa hichi kitu ulichokiongea, kwa sababu katika vitu ambavyo vilikuwa vinipi usingizi ni hiki. Lakini nadhani leo nitapumzika vizuri.
Sasa baba, unategemea ningekuacha? Huyu Natalia wa kwangu, wewe wa kwangu, namwachia nani? Wala usijali.
Asante.
Sasa si hayo yameisha? Ulikuwa unaogopa nini?
Natalia. Shangazi. Mimi naomba ruksa niondoke.
Ndio. Mimi ndo nimekufukuza baba.
Hapana. Kuna vitu natakiwa niwahi kufanya. That's why nataka niondoke. Next time nikija tutakaa sana.
Sawa babangu, mimi nakuruhusu, wewe nenda, wala hata usiwe na shida.
Asante. Natalia mama.
Hebu bwana msindikize mwenzio na wewe Natalia. Hebu weka pochi hapo msindikize mwenzio.
Shangazi kwa heri.
Haya baba.
Haya.
Dr. Susan, kuna tatizo gani?
Kuna nini ndani?
Kwani kuna tatizo gani kwa mtu yote kuingia na mzigo muda?
Tatizo lipo, hujui?
Kama lipo, nani atatoa suluhu au nani anahusika?
Sijui ni walinzi, ina maana anatakiwa kuwaita.
Oh, unaweza kuwaita, lakini mimi nashangaa kama walinzi wapo, mtu kapita pale na mzigo wakampekua, alafu akaingia na huko mzigo. Sasa waje kufanya nini humu ndani?
Sina imani na huo mzigo mpaka nione ndani kuna nini.
Hata ukiwaita, mimi nitakuwa na maamuzi yangu, kuwafungulia waone au kutowafungulia.
Dr. Ken, mbona tunalumbana kwa vitu vidogo sana? Why?
Mimi nakushauri kitu kimoja, acha shauku zako za kijinga na za kishamba. Mimi naweza nikaamua mimi na uhuru huo wa kunisachi au kutonisachi mimi.
Well, in that case, inabidi niwaite basi walinzi wanifungulie kwa lazima kama hutaweza kufungua kwa hiari yako.
Dr. Susan, unanitisha. Dr. Susan, naomba nikwambie kitu kimoja. Nitakwambia neno moja la kijinga. Acha kunifuatilia maisha yangu kama unapenda kuishi kwa amani. Na ukiendelea kunifuatilia maisha yangu utakufa kifo kibaya. Hakuna mtu yoyote atakuona wewe shujaa humu ndani kama Mwalimu Nyerere vile, Kwame Nkrumah, Kenneth Kaunda, Samora Machel, Nelson Mandela ambao walipigania Afrika.
Oh my God, I'm shaking.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.